Ni wengine. Sasa anapotokea huyu mwingine tunamcheki. Nyelele kwa lipi? Ndio unajiuliza sana, Nyelele kwa lipi? Kwa sababu si kusema Nyelele basi hata watoto wetu weni watu wengi wanamjua Nyelele. Heshima ile ya jina lake haijawa Nyelele tu eti mradi Nyelele, heshima ya jina lake imekuja kwa kujitesa sana kwa ajili ya wananchi wake. Ni kwamba hawa watoto wa Mwalimu Julius Nyelele ni wazalendo. Kilichowakasirisha zaidi ni huyu dogo kuona kwamba sio mzalendo hata katika hili tu, kutumia jina la mtu mwingine, hautaki utumie la wazazi wako, yani la wazazi wako halijulikani. Na kweli wengi tulikuwa tujui kama sijui Mengele, yani Nyelele ni Nyelele, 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 Nyelele. Lakini nadhani hata tutabia tule twa uchawa uchawa tule na wenyewe unakuta mtu unasema ni wa familia yako, afu unakuta naongea pointless, yani unakuta naongea pumba. Mbona ukoo wetu hauko hivyo? Mbona ukoo wetu ni wa heshima sana? Mbona ukoo wetu si wa kufuata mkumbo? Mbona ukoo wetu sisi baba yetu katulia katika misingi ya haki, tumekulia katika misingi ya haki na uzalendo, na tunatembea. Huyu mwingine huyu hapana. Akawa ameamua kuibuka hivi. Bila shaka kabisa uzalendo ni kitu ambacho kinawala watoto wa Mwalimu Julius Kambarage Nyelele. Na huyu mwingine wameona sisi sio machawa bwana, hiki anachokifanya huyu sio cha kwetu. Nadhani hiyo ni sababu kubwa kabisa. Ni sawa sawa na mtu mwenye akili timamu kabisa ambaye unakuta una heshima, alafu unakuta unakuja kufananishwa na mtu wa ovyo kabisa, au mtu anakuja kusema kwamba ndio ni mzazi wangu, alafu huyo mtoto ni wa ovyo kabisa. Kwa mfano labda iwe labda ni shoga maarufu nchini Tanzania, ni shoga mkubwa anafahamika sana, alafu anakuja kusema kwamba huyu anakuja kujitambulisha kwamba wewe ni mtoto wake. Hivyo utajisikiaje? Ni shoga maarufu sana, alafu anatumia jina lako anatumia jina lako, ni shoga maarufu sana, ni mtu ambaye anafanya mambo mabaya mabaya, mambo ya ovyo ovyo, alafu anakuja kujitambulisha kwamba anajiita, yani na yeye anatumia jina lako kama kukuenzi kwa sababu anakupenda sana na nini. Bila shaka utajisikia vibaya. Kila mtu anatamani kwamba aheshimiwe kwa kuenziwa, yani hata kama ni mtu, yani awe ni mtu wa akili, mtu ufananishwe na mtu wa akili, ulinganishwe na mtu wa akili. Aje mtu yani kukung'ang'ania ukoo wako, atumie mtu mwenye akili, lakini inapokuwa ni yoyote inauma. Lakini uzalendo ni kitu cha muhimu sana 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 sana, na ukianzia nyumbani kwako ndio tutaamini kama wewe kweli ni mzalendo. Anzie kwenu. Unajua mtu akijilinganisha na wewe, mtu ambaye anakuwa ni mzalendo, anafanya mambo mazuri, hata akijitambulisha kwamba ni mwanao, lakini anafanya kama wewe vile vile, mnafanana naye tabia, mnafanana naye uzalendo, haikupi shida. Unaweza ukasema yes kabisa, huyu naona na chembe chembe zangu. Lakini pale ambapo unakuta mtu anayejifananisha, kwa mfano pale ambapo unaona kwamba baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyelele alikuwa ni mzalendo sana, alikuwa ni mtu ambaye kwa kweli anaishi kwenye mioyo ya watu mpaka leo. Sasa leo hii tunapokutana na mtu ambaye anajiita kwa jina la Nyelele, Steve Nyelele, basi tunatarajia kwamba watu wa ukoo ule na wao tuwaone, na yeye tumuone ana tabia kama za watoto wa yule baba, ana tabia zile zile za uzalendo, namna ambavyo alikuwa, tuone na yeye. Lakini pale ambapo unakutana na huyu mwingine ni Nyelele alafu ana tabia ya uchawa, hapo lazima hapana, lazima uingie na kwenye maombi kukemea kabisa, yani lazima usete na kushindilia kwamba hapana, wewe kwenye ukoo wetu hatuna mbegu kama hii, hatuna mbegu kama hii. Lakini kama angelikuwa anafanya mambo mema, sidhani hata hawa watoto kama wangelikuwa.